Maana huko juu ni shujaa na leo leo, kwa sababu huko juu ya zile roho chafu ambazo zilikuwa zinamwangusha kila mtakatifu. Sawa? Baada ya kuwa mtumwa, wewe una uhuru wa Mungu Baba. Sawa? Uhuru wa Mungu Baba. Nadhani Mungu ametuonyesha kwa uhalisia, hata mjini umeona wale ambao walikuwa hawatarajii kuishi tena wako mjini wanatembea. Nimesikia hata mkuu wa magereza anasema katika miaka yake 30 ya kufanya kazi hajawahi kusikia hicho kitu hapa wala kwenye nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo unatakiwa uamini kwamba uhuru wa Mungu Baba tayari upo. Mahangaiko ni kustareheshwa pande zote, sawa? Na ni uhalisia huu jamani. Kustareheshwa pande zote. Sasa Petro alipokwenda kesho yake akaona ule mti umekauka, alishangaa kushangaa. Hii ndio problem ya kanisa, kwamba jambo lolote likitamkwa madhabahuni, kinacholeta shida ni kufanyaje? Kushangaa, baada ya kuamini kwamba imetokea. Ndio Bwana Yesu pale akamwambia hivi, amini amini nawaambia, hata nyie yeyote anayesema Kilimanjaro ng'oka, nenda bahari ya Hindi, kwa kuamini inafanyaje? Inang'oka. Sasa hakuwa anamaanisha Kilimanjaro ule mlima, alikuwa anamaanisha shida kubwa yoyote ulionayo. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo huwa linajitokeza la kuona kama jambo hilo haliwezekani, ndio linaloleta shida, kwa sababu Yakobo amesema hivi, ukisha kuwa na shaka hata kidogo, ni sawa na mawimbi ya baharini yanakuja yameumuka kama ni mlima, ghafla yanafanyaje? Yanakuwa flat. Ndicho kimekuwa kikitokea mara kwa mara, kwamba ninaweza kuwa niko naongea kitu kizuri kinachokuhusu hapa, lakini ukiangalia mazingira ulionayo unaona kama wewe hilo halikuhusu, basi ndio limeisha hapo. Kwa sababu anayetakiwa ajipende ni wewe, ili hili linalotamkwa litokee. Unapoona kama halikuhusu, linamhusu jirani, na kweli halitokei, lakini kwa hapa tulipoingia uumbaji huo wa mashaka, Mungu ameufutilia mbali kwa damu. Kwa sababu huko nyuma uumbaji wa mashaka ulikuwepo. Sasa Mungu ameamua kujisaidia yeye mwenyewe kwa kufuta kabisa uumbaji wa mashaka. Kwa hiyo hebu Mungu akupe ule utajiri ambao ameutamka halisi. Hapa nilikuwa bado nazungumza kwa habari ya siku au malango, lakini kuna vitu vingi vya kuongea. Sawa? Ukija pale kwa Adam katika bustani ya Eden, huku kwenye uumbaji kuna kuambiwa fanya, halafu ufanye. Kwa sababu Adam aliambiwa tunza na ulinde, hakufanya. Na ndicho kimekuwa kikijitokeza. Robert, not Robert, Prosper, Prosper, Prosper. Vipi Prosper? Why are you sleeping in the church? Shika neno hivi. Kulikuwepo na tatizo pale kwamba shika neno. Sasa umeelewa nilichokuambia au umecheka madhabahu? Ni hivi jamani, ni hivi ninachosema ni hivi kwamba shida nyingine iliyokuwepo kwenye uumbaji huu, yule wa kwanza kabisa aliyepewa vitu vizuri hakufanyaje? Hakufanya chochote. Hilo tatizo bado lipo. Sasa Mungu amefuta huo uumbaji wa kuambiwa halafu unaacha hapa hapa. Unapewa damu ya Mungu, unafanyaje? Unaiacha hapo kwenye kiti. Huo uumbaji Mungu ameufuta, acheni. Sawa? Unajua Mungu ana huruma. Adam alisinzia kama alivyosinzia Prosper, kulitokea nini? Uzao wake ulienda wapi? Yaani Mungu ana huruma jamani nyie. Hasa wa sasa hivi. Yaani ameamua tubebe kwenye mbeleko. Ameamua kufanyaje? Kutubeba. Kwa sababu sasa vizazi vyote wamekuwa wakidondoka dondoka.
Tena njoo tu waonyeshe. Fikiria kama huyu mama amembeba mtoto wake hivi, alafu anakaa namna hii. Sasa anamsumbuka, anamsumbuka. Unaona sasa? Sawa kabisa. Sasa mnasemaje mtoto huyu kama angekuwa anasumbuka afanye vizuri? Sikuwa anamchukua. Tukubali basi tutulie kama huyu mtoto alivyotulia. Sawa eh? Kwa sababu kwa kweli ukiangalia Mungu ameamua kutubeba. Kudondoka kulikuwa kwingi mno. Shika neno imekuwa neno kuwa. Lakini pia ukisoma pale katika Mwanzo 3, katika Mwanzo 3 ule uumbaji wako kumbe sio kanisa wako, ni mwingine. Kanisa wako anakupa ugali, kumbe hujapewa ugali. Si ndio kilichompata Adamu? So huone kama ilikuwa ni jambo la hatari sana hilo. Ndio uumbaji uliokuwepo. Yaani kwa sura unaona ni kanisa wako, kumbe sio. Au kwa sura unaona ni kichwa wako, amerudi kutoka wapi? Kazini, kumbe sio. Kwa kitu cha hovyo kweli. Sasa afadhali Mungu amekuja mwenyewe, amefanyaje? Amefuta uumbaji wa namna hiyo. Ndio maana anasema ameamua kufanyaje? Kutubeba ili tustahili kuishi hapo alipo yeye. Unajua ilikuwa kitu kibaya, mtu anakaa nyumbani kwako anasema sumu nenda, alafu unaanza kukohoa. Ameituma tu, yuko nyumbani kwake, inafika kwako. Ilikuwa kitu cha hovyo. Sasa Mungu amefanyaje? Kafuta uumbaji wa namna hiyo, ili ukiamka vizuri ushinde vizuri, ukipumzika vizuri uamke vizuri, uende kazini uzalishe, upate nini? Faida. Lakini ukikuta unapumzika vizuri unaamka kama vile umelima eka nzima, kitu cha ovyo. Mara unaota unalishwa vyakula. Kwa kweli Mungu ametutoa mbali. Tukubali atubebe jamani kwenye mbeleko. Lakini pale kwenye Mwanzo 4 napo ni pabaya sana, kwa sababu kuna uumbaji wa ndugu kwa ndugu kuoneana nini? Wivu. Mmezaliwa na baba mmoja mama mmoja, lakini mnaoneana nini? Wivu. Uumbaji ulikuwa mbaya sana. Lakini sasa hivi tunasoma hata katika Yoeli 2 kwamba kila mmoja atakaa kwenye nini? Kwenye safu yake, na ataridhika kabisa. Lakini huko nyuma ilikuwa haiwezekani. Kila mmoja alikuwa anatamani safu ya mwenzake, anaona kama ni nzuri zaidi, kumbe na ya kwake ni nzuri. Lakini uumbaji uliokuwepo ulikuwa tu huo wa kuoneana nini? Wivu. Sasa atukuze Mungu kwamba amefuta kabisa kiini, amekausha kabisa mti na nini na shina lake la wivu. Lakini mbaya zaidi pale katika Mwanzo 4, huyu huyu aliyeua mwenzake alipewa alama asiguswe, na anayemgusa apate kisasi mara ngapi? Uone huo uumbaji ulikuwa mbaya sana huo. Sasa Mungu amefuta kabisa, hakuna kitu kama hicho. Furahi bwana, hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kwa kweli lazima tushukuru. Lazima tushukuru. Lakini pia umeona katika Mwanzo 6 au nianzie tu Mwanzo 5 kwamba ulikuwa unazaa wanaofanana na wewe, sio wanaofanana na Mungu. Wakati Mungu alitaka apate uzao kwako, lakini unao wazao wote hakuna hata mmoja anayefanana na Mungu. Kwa hiyo uumbaji ulikuwa mbaya, ikawa kabisa vigumu hata kwa Mungu kupata kile alichokusudia kupata. Sasa Mungu amefuta hali hiyo kwamba wote utakao wazaa watafanana na nani? Na Mungu. Si unanielewa sasa? Katika Mwanzo 6 ilikuwa mbaya zaidi. Majini waliingiliana na watu, tena wana wa Mungu, mapepo wakazaa na watu, na hali hiyo mpaka leo ilikuwa bado ipo. Ndio kuna wanaozaa na mapepo kabisa, watoto wanazaliwa.
Kutoka tumboni. Alafu ukimuuliza kitu ni mdogo, anakuambia jina la Bwana Yesu wote. Haujawahi kuona yule mtoto anazungumza jina la Bwana Yesu wote? Eh? Walimrusha kwenye YouTube sijui. Hiyo ndio hali halisi iliyokuwepo. Sasa huo uumbaji Mungu amefanyaje? Kaufuta. Ili ukipewa neno ukilitekeleza lizae matunda kama Mungu alivyokusudia. Eh? Makuhani wanakwenda wanaanzisha kituo mpaka analia machozi, lakini inakuwa ngumu. Anajitahidi lakini ngumu, kwa sababu uumbaji uliokuwepo ni kwamba kila kizuri lazima kifanye kipingwe. Eh? Na wengine nao kuvumilia ilikuwa hamna, anakimbia. Sasa Mungu ameondoa hiyo hali ya kukimbizwa na Israeli. Lazima tumwambie Mungu asante. Kwa hiyo uumbaji wote wa mambo mabaya tunaokutana nao Mungu amefanyaje? Kauondoa kabisa. Yaani kama huoni raha, sijui tukuite nani kwa kweli. Eh? Yaani Mungu ametutengenezea zaidi ya nani? Ya Adamu. Isipokuwa sisi tofauti ni moja. Ametuonyesha kwanza, ametupa ufahamu kwanza wa jinsi ambavyo yeye mwenyewe uumbaji wake yeye mwenyewe umemtaabisha, ili tuweze kuinuka na kuinama tukifanyaje? Tukimwabudu, kwa kuwa tumeona jinsi ambavyo ametupigania. Sasa Adam yeye hakuona hayo, ndio maana ikawa rahisi kunyang'anya. Mtakuwa mnyang'anyi? Eh? Si umeona Mungu alivyotupitisha mahali ambapo sio pa kawaida. Eh? Amefanya hivyo makusudi ili sisi tumwabudu, tusije tukawa kama nani? Kama Adam au kama kerubi ambaye alikuta vipo. Of course hata sisi tayari tumetengenezewa mazingira, lakini angalau tumeona jinsi ambavyo kulipokuwa na wanyama wanne, alipokuwepo nani? Beberu na yule malkia wa mbinguni, jinsi ambavyo watakatifu wenzetu katika vizazi vilivyopita walikuwa wanashindwa. Sasa kwa kweli lazima tumwabudu huyu Mungu, lazima tumheshimu huyu Mungu. Umeona jinsi tunavyowindwa barabarani, Mungu anakuepusha. Eh? Sasa umefika mahali ambapo hutawindwa tena. Kwa hiyo lazima umuinamie huyu Mungu, mwambie Mungu ninakushukuru. Eh? Jamani, sawa? Mahali tulipopita panafananishwa na maharusi ambao mpaka wanafunga ndoa haikuwa mchezo, na Mungu amewapitisha pale ili wakishafunga agano lao waweze kujua kwamba wamepitishwa mahali ambapo sio pa kawaida. Sawa eh? Ili waweze kusema asante Mungu. Kwa hiyo sisi nasi ni wakati wa kumwambia Mungu asante. Tumeona mahali ulipotutoa, tumeona na mahali ulipo tuingiza. Sasa umepewa miezi hii, pale nje tutakuta umepaki Benz pale. Sasa zamani ulikuwa ukitoa tangazo kama hilo wanaenda kuifanyia kazi, ila sasa hivi hayupo wa kuifanyia kazi, ila wewe ndio utalifanyia kazi na litakuzalia nini? Matunda. Wale wanaoifanyia kinyume hawapo tena. Simama tumshukuru Mungu. Waimbaji, hebu mtuwakilishe kutafuna hii.
Raha, raha, starehe, laha, raha, raha tupu.
Tuanze wewe. Hataki raha.